Watoto hawana jukumu ya kuhakikisha kwamba baba mke ama jamii iweze kwenda mbele. Na maendeleo ambayo tunahitaji ni maendeleo ya rasilimali ambayo inatoka kutoka Nairobi inasaidia. Rasilimali ya pili ni ile rasilimali tuko naye, mifugo tuko naye kwa Kenya nzima, pengine sisi ni watu wa kwanza ama wa pili, kwa ni mfugo ya kila aina, ngamia, mbuzi, kondoo mpaka ng'ombe. Rasilimali pia ya tatu Mungu ametupatia rasilimali ya natural resources. Ukiangalia upepo hii, asilimia karibu 30 ya stima ya Kenya inatoka hapa kwetu Sarima. Sarima siko Laisamis constituency ama ni wapi? Siko Marsabit. Rasilimali kiazio inatoka hapa inasaidia Kenya nzima. Tuko na upepo kama kila mahali, tuko na minerals kila sehemu, huko Dabel Moyale, huko Sabare, kila mahali. Wakati nilikuwa governor, nilikuwa nimepima kuna mawe inaitwa iron ore. Hii sehemu ya Merille tulipima ndio iko na ile content inaitwa iron content, the best maybe in Africa. So yale ambayo tunataka tutumie akili, tuzalishe mali tuweze kusaidia watu wetu. Na wengi wenu ambao mnanijua kwa ile mula ya kwanza tumefanya kazi pamoja, sisi hatukuwa tunabagua jamii, tulikuwa tunafanya kazi na ninafurahi sana. Huyu mzee Tamasot, Mheshimiwa Tamasot, yeye sasa kama anajua, yeye ndio encyclopedia ya maendeleo ya kaunti hii. Kwa sababu gani? Amefanya kazi na mimi, amefanya kazi na wengine, na anaona sehemu yule ambao anaweza kazi na ile kazi ambayo inaweza kufanyika kwa njia mzuri. Hii Korr wakati ule tulikuwa na rasilimali ya bilioni 3, ilikuwa inapata karibu milioni 100 kila mwaka, lakini saa hii hata kupata milioni 10 ni bahati, na rasilimali imeongezeka mara karibu zaidi ya mara tatu. Tuko na 10 billion na pesa ward inapata ni milioni 10. Tulikuwa na bilioni 3, Korr hii inapata 120 million. So sasa haki iko wapi? Na mnajua sasa mwenye anaweza kazi, utaalamu ya maendeleo na anaweza kuendesha mambo ya maisha ya watu wetu. Na sisi tuko na bahati sana, kwa sababu sisi tunaelewana, tuna uhusiano wa kiukoo na tunajua yale mambo gani nafaa watu wetu. Na ile kiwango na mwaka ambao nimefika na ujuzi kwa sehemu nyingi, si wakati wangu kutafuta mali. Mungu amenisaidia, niko naye. Si wakati wa kutafuta sifa. Nimekuwa hata zaidi wakati sikuweza kupata nafasi ya governor, hata Mungu na Uhuru Kenyatta nimepatia nafasi kwa waziri, si ya waziri ya kawaida, alifanya mpaka waziri ya fedha kuhudumia Kenya, kwa sababu yeye alikuwa ananiamini, kwa sababu alikuwa anajua mimi naweza kazi. Na yale ambayo amenifanya nirudi nyuma, niangalie, nitafute nafasi ya governor wakati ujao, ile ndoto ya kuinua maisha ya watu wetu wa hapa Korr na sehemu nyingine yote ya kaunti hii sikuweza kuyatimiza yote. Hiyo ndoto ndo nataka nitimize, ili wananchi wa sehemu hii na kila mahali wafurahia kwamba wako na kiongozi ambao anaweza kazi, ambao anafanya haki na hafanyi dhuluma, ambao anaweza kuwezesha watu wote wafanye kazi pamoja. Mimi nikitembea kila mahali, kama ningepata nafasi ya kutembelea Korr hii, hata yale ambayo tulifanya wakati ule pengine imezoroteka, pengine zimeharibika, pengine hata zahanati zimefungwa. Kweli ama rongo? Hospitali inafanya kazi, kuna dawa, kuna wafanyikazi, kuna ambulance. Hayo yote si niliacha nyuma. Wale ambao wanashindwa hata kuendesha yale ambayo tulibakisha hapa, wataleta mambo mapya namna gani? Na mimi nimeangalia baadhi ya viongozi ambao pia wanatafuta hiyo nafasi, wengi bila mimi, wengine hata watakuwa mbaya zaidi kuliko yule kwa sasa, kwa sababu ninajua hawana historia ya maendeleo, hawana historia hata kidogo ya maendeleo. So ninawaambia ninyi, kwa faida yenu, kwa faida ya watoto wetu, msifanye makosa. Ninyi wakati ukata kauli na yule mzee ambao ni kiongozi wetu anaitwa Fila, yale ambao amewaelezea, Hiyo ndio iko mioyoni zaidi ya watu wetu pale. Lakini mkiharibu leo, kesho kutakuwa na mtu ambaye mtalaumu. Hey, msipotengeneza wakati ambao inakuja, kesho mtalaumu sisi. Basi jukumu ni lenu, kauli ni yenu, mtatuambia tufanye namna gani. Mimi ninawashukuru sana. Yale ambayo imeleta hapa ni hao vijana, hata sijaambia wengine nakuja. Vijana pongezi, na tutazungumza mambo mengine baadaye. Maombi ya Mheshimiwa Thomas yote nimesikia. Tutaangalia kama kutakuwa na uwezekano ya kuwa na tournament ya constituency hii kutoka Loiyangalani mpaka Laisamis mpaka Loglogo. Tutafanya yote ili watu wetu wafurahi.